Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Ya Rabb lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Zangu katika imani, mnao tusikiliza na kutufuatilia na kutazama TV Afrika hii, nini siri hasa ukiangalia ya swala? Siri ya swala hasa kubwa ni kiungo muhimu ambao ni moyo, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala bikulliyatihi, wote kwa ujumla, kwa sababu yoyote anayeswali hali ya kuwa amesimama ndani ya swala kama ni mnafiki, hakuweza kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba anapoteza lile jambo ambalo ni muhimu kwake yeye, kwa sababu swala ni unyenyekevu, swala ni kumwelekea Allah kwa moyo wako na kuwa uko naye, na uwe unahudhurisha moyo wako mbele ya Allah kwamba yeye yuko na wewe, ndiye anayeweza kukufanyia mambo yako yote, kukusamehe madhambi. Na kama mtu atakuwa anaswali hali ya kuwa ni lahi, yani kama amepuuza, ni sawa sawa anakwenda kwenye nyumba ya mtu mfalme hali ya kuwa anamdharau, na Allah hataki vitu hivyo. Kwa hiyo siri ya swala ni kuwa wewe ni muqbil ala Allah biqalbik wa hudhuru alqalbi bikulliyatihi, na kujihudhurisha kwa moyo kwa aina zote ni katika siri ya swala. Nawe utakapokuwa umeswali hali ya kuwa umejitolea kwa ajili ya Allah, ukawa umnyenyekevu na kwa moyo wako na ukawa upo ndani ya swala, ni katika sababu ya swala yako yote kukubaliwa. Ama waswali kumbe uko mbali, uko ndani ya swala, kumbe uko ndani ya kupanga miradi yako. Je, vipi kule chumvi sijui imeibiwa, sijui vipi, unaswali hali ya kuwa wewe hujui kama mbele yako yuko nani. Hudhurisha moyo wako kuona kwamba uko mbele ya Allah. Kama ulivyokuwa katika dunia waona kwamba kuna mkubwa atakupita katika gwaride, sasa wewe uko attention kwamba umehudhurisha moyo wako na kuona kwamba hata ukiguswa na kitu gani hutetereki, kwa sababu anayepita mbele yako ni unayemheshimu. Na hakuna heshima kubwa ambayo ipo kwa mja na kwa Muislamu kama kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, na kitu hiki chote kinapatikana ndani ya swala. Hii ni siri moja kubwa sana, sababu anayeswali ukimwangalia kama aswali kweli kwa unyenyekevu na kuhudhurisha moyo wake kuona kwamba mbele yake yuko ambaye ni mkubwa kuliko vitu vyote, basi ni sababu ya mafanikio katika saadati daraini fi dunya wal akhirah, kwa sababu ana hudhuri alqalbi bikuliyatihi, ameuhudhurisha moyo katika hali zote zile, na kuwa anahitaji kwamba yeye ndiye atamtekelezea haja zake, kwa sababu sisi tuna haja mbele ya Allah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, nyinyi ni wahitaji mbele ya Allah na yeye ndiye tajiri mwenye sifa njema. Sasa unapokuwa uko ndani ya swala, siri yake ni wewe kujihudhurisha, ndio siri hasa kwamba mwanadamu wakati wowote akiingia, kila akifikia wakati anajua kumeadhiniwa huko, anaitwa kwa yule ambaye ni wahidi dayani aliyemuumba, ili awe hadhir, awe attention mbele yake, aweze kumtii na kumnyenyekea. Na uelewe kwamba ufalme wa Allah ni mkubwa sana kati yetu sisi, na ametufundisha unyenyekevu, na zaidi utakuta unyenyekevu huu mtu anautabiki akiwa ndani ya swala.
Hii ni siri kubwa ya swala. Pamoja na kwamba ni nguzo katika nguzo wa Kiislamu kuwa umetekeleza, basi haitakiwi wewe mswalihina waja tu bora tuambiwe tu swali, lakini kumbe swala zenyewe ni swala magutu, swala zenyewe ni swala wa swali hata hujui kama uko mbele ya Allah. Una shida zako wasema mimi bwana nina njaa nitaswali vipi? Sasa wewe ni mtu kivipi unaifikia wafikia sema namna hiyo? Kwani ukiwa na njaa, kila ukiwa na shida ndio unapomuelekea yule ambaye atakutatulia shida zako. Hawa wanadamu wote wamewekwa hapa duniani ni mawakala wa kutekeleza haja zako, lakini kwa amri ya Allah. Umuonaye amekwenda akalainika akakupa wewe jambo, ujue pia ni kwa vile wewe unavyomuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajenga ucha Mungu na ukawa mnyenyekevu kwake na moyo wote ukamwachia yeye, yeye ndiye pekee. Hasa ukiangalia mitume ya Allah mingi ilipatwa na matatizo, ilipatwa na shida, lakini hakuna wanachokifanya isipokuwa ni kuzihudhurisha nyoyo zao, wameelekea katika swala na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine yawa ni sababu ya kufunguliwa, kama ilikuwa na umwa. Leo ukimwangalia Nabii Ayub, na alikuwa akikithirisha kuswali, anaumwa, anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, mimi nimepatwa na madhara, yani maradhi, na wewe ndio mwenye huruma kubwa. Walikuwa wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni siri ya kuhudhurisha moyo wako mbele ya Allah ndio kitu pekee ambacho kitaleta utatuzi. Swala kwa kifupi, siri yake ndio utatuzi wa kila jambo. Mtu akipatwa na matatizo yoyote asijidanganye, aingie tu kama ana sehemu wataka kuomba dunia yako, akhira yako. Utakuta historia ya mitume, ukiangalia Nabiullah Zakaria ilikuwa akimuomba Allah ndani ya swala, na yeye yuko katika mihrab, hata kama mtoto pia. Mwisho akaambiwa, sisi nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, sisi tunakupa bishara njema. Lakini ilikuwa akimwelekea Allah katika swala, amehudhurisha moyo wake vizuri, na yote yawezekana. Sasa hivi tumekuwa mbali tu, madhambi tumekuwa nayo mengi, hatujali. Pengine unapewa riziki, riziki zenyewe ulizonazo unazifanya ni za haramu. Sasa waona pia dua haikubaliwi kwa sababu halali hatuli. Lakini mitume ilikuwa akimwelekea Allah ndani ya swala, ni katika siri ya swala, ikawa ndio kila kitu utatuzi. Mwenyezi Mungu ameweza kuwatatulia. Vile vile ukimwangalia Nabii Ibrahim ilikuwa akimwelekea Allah, kwa sababu hizo tasbihi wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub wa min al-layli fasabbihu wa idbara sujud, zote hizo zinakuja kwa sababu ya mwanadamu kuwa anamwelekea Allah ndani ya swala zake kwa kuhudhurisha moyo. Mtu asiswali Allah Allah, asiwe mtu ni mswalina aswali halafu anadharau. Ni sawa sawa umekaa mbele ya mfalme halafu umekaa mguu upande, yani kama kwamba wewe una kibri, kwa sababu na hizi ni swala za wanafiki. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kwenda kwenye swala basi usimama hali ya kuwa ni nini? Ni wavivu. Kule kusimama wavivu ni kibri kile, ni kwamba wewe moyo wako haupo, unaenda tu kwa sababu kama wanavyosema Waarabu, mukrahun akhaka la batal, kwamba ni kwamba umetozwa nguvu tu, lakini huna budi. Na wewe kijana ambaye umehimizwa swala, ulione kwamba hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiende ndani ya kuswali usema mimi bwana huko kuswali kwenyewe nasikia uvivu tu, lakini ni hivyo baba tu anihimiza na mimi nimechoka. Itakuwa hupati kitu katika swala yako, sababu siri yake ni kuwa moyo wako uwe ni mukbil ala Allah, Umemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako uhudhurishe uko pale. Ndiyo sababu ya utatuzi wa kila jambo lako. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah na vijana wetu na jamii yetu. Huwezi ukawajenga watu, anza kujenga nyumba yako, utajenga nyumba ya jirani yako. Lakini wewe unakuwa unaamrisha watu mema, kwako wewe umesahau kama kuna kuswali. Wawa katika wale ambao wataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Waamrisha watu mema na nyinyi mnasahau nafsi zenu. Wajifanya mkali kwa watoto wenzako, waswali wasema sana, kumbe ukiangaliwa nyumbani kwako hakuna kioo cha kwamba wewe ni mfanya ibada. Bali hii swala kwa jinsi ilivyowekwa kwamba uhudhurishe moyo wako na ni utatuzi kila jambo. Kwa bahati mbaya kuna watoto ambao waonekana ni wacha Mungu, lakini akishajibwaga kwenye kitanda wala hana habari ya kuswali, aswali anapotaka. Nalo hili ni jambo la kuliangalia. Swala alfajiri yaswaliwa saa 1 asubuhi, jua lishachomoka, anatii kitanda zaidi kuliko kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiswali aswali purukushani haraka haraka bila kuona kwamba yeye yuko mbele ya nani. Siri ya swala ni kujua wewe uko mbele ya nani na unachofanya ni nini, na kuvunja nguvu za Ibilisi ambaye alikataa kusujudi wakati malaika wote walisujudi na waliopo, illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na yeye Ibilisi alikataa akafanya kibri, akawa ni katika wale waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni sababu ya kulaaniwa, kwani amepewa amri hakuweza kuitii, hakuweza kunyenyekea, na ikawa ni sababu ya laana. Allah ajalie vizazi vyetu viwe ni vizazi vyema vya kuweza kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri ya Allah, ikiwa ni hii swala. Na siri ya swala ni siri ambayo haipatikani kwa mtu anayeswali kisawasawa. Kama yuko sasa, basi kila mambo yake anayoyaona Allah atatekeleza tu. Soma katika historia, rudi katika historia ya mitume, yote mambo yao yalikuwa yanatatuka ndani ya swala. Na kwa nini yanatatuka? Kwa sababu wamehudhurisha nyoyo zao na wamemwelekea Allah kisawasawa, mambo wametatuliwa tu, kila jambo yote. Manabii unaowajua waliokuwa wagonjwa, maradhi yaliondoka kwa sababu ya kuwaelekea, kuwa nyoyo zao walimwelekea Allah. Waliokuwa wahitaji watoto, Mwenyezi Mungu aliwafungulia wakiwa vile vile nyoyo zao zimehudhuria vizuri. Usiseme nimemuomba Mungu sana au nimechoka, kwa sababu anayemuomba Allah hachoki na anayeswali hachoki. Na kazi hii, angalia swala ilivyokuwa, imekuwa ina umuhimu mkubwa sana. Nani vitu vingi wasamehewa. Waweza kuwa ni mgonjwa, lakini mgonjwa maadamu akili ipo, ikiwa huwezi kusimama unaswali kukaa. Asiyeweza kukaa anaswali hali ya kuwa amelala, ima yani kwa namna tofauti, hawezi na hakuna kitu kingine isipokuwa akili yake ipo, pia anaswali kwa ishara. Ni kuonyesha ukubwa wa neno swala, na siri ya swala ni kitu kizito sana ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi waja tuwe ni wanyenyekevu kiasi gani, tuweza kuhudhuria kwa Allah kiasi gani, Mwenyezi Mungu aweza akatutatulia mambo yetu kwa namna gani, na yote haya hayapatikani isipokuwa katika sala. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, watu sasa hivi wamepoteza mwelekeo sana kuliko tunavyoona. Huwezi kumjua wakati mwingine huyu ni Muislamu au si Muislamu mpaka ajieleze, kwa sababu haonekani kwenye mazingira yale ya kumtii Allah ambayo ni ya swala. Bali kwa sasa hivi hali ilivyo, yaonekana wanaoswali kama ni wazee wamepoteza mwelekeo, na vijana ni watu wa kushughulika na starehe tu. Allah atukirimu kwa kuelekea kwenye swala, na nyoyo zetu zihudhurie, na watoto wetu na wake zetu na wazee wetu. Mwenyezi Mungu awasaidie wote hawa, jamii hii ielekee katika swala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah.